Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan ameongoza viongozi wengine wa serikali ya nchi hiyo na nchi za kigeni katika kuupokea mwili wa hayati aliyekuwa rais wa nchi hiyo Daktari John Joseph Pombe Magufuli aliyefariki tarehe 17 mwezi Machi kutokana na ugonjwa wa moyo.
Ametuacha na deni la kuyadumisha yale aliyoyakamilisha na kuyaendeleza yale mema aliyoyaacha yakiwa hayajakamilika. Hii ndiyo njia bora ya kumuenzi na kumkumbuka.
Mwili wa kiongozi huyo umeagwa katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma katika hafla iliyohudhuriwa na viongozi wa nchi hiyo, viongozi wa mataifa mbalimbali na wananchi wa taifa hilo. Magufuli amemiminiwa sifa sufufu na waziri mkuu wa nchi hiyo Kassim Majaliwa, huku akimpongeza rais mpya wa nchi hiyo Bi Samia Suluhu Hassan kwa ukakamavu wake wakati huu mgumu, akimtakia kila laheri uongozini. Waziri Mkuu Majaliwa ametumia fursa hiyo kutaja miradi mbalimbali ya maendeleo aliyoitekeleza Rais Magufuli, akimtaja kuwa kiongozi aliyeitakia mema Tanzania. Kwa upande wake, Rais Suluhu ameendelea kumwomboleza Magufuli ambaye alihudumu chini yake kimakamu, akimtaja kuwa kiongozi wa aina yake wa kupigiwa mfano.
Nimeelemewa na majonzi na huzuni kubwa. Hii ni kwa sababu nimempoteza kiongozi na mlezi wangu. Ila nashukuru nilipata fursa ya kuongea naye siku chache kabla kifo chake, pale nilipomtaarifu kwamba nakwenda kwenye ziara Tanga. Naye aliniambia, "Samia, usiwe na wasiwasi, naendelea vizuri. Nenda kafuatilia utekelezaji wa ilani ya CCM kama tulivyowaahidi wananchi, tutaitekeleza."
Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, ameongoza viongozi mbalimbali wa ukanda wa Afrika Mashariki katika hafla hiyo, akimtaja Daktari Magufuli kuwa mchapakazi anayefaa kupigiwa mfano.
Twaomboleza kumpoteza rafiki yetu, ndugu yetu, mchapakazi, Mheshimiwa JohnPombeMagufuli, rais ambaye ameheshimika sio tu hapa Tanzania, lakini kwa Afrika Mashariki yote, kwa Afrika yote na kwa dunia yote.
Rais Kenyatta aidha amemtakia rais mpya wa nchi hiyo Bi Samia Suluhu kila laheri, akimtaka kufuata mfano bora aliyouweka Daktari Magufuli. Aidha, Jumuiya ya Nchi za Kusini mwa Afrika iliwakilishwa na mwenyekiti wa sasa wa jumuiya hiyo Rais Filipe Nyusi wa Msumbiji na mwenyekiti ajaye wa jumuiya hiyo Lazarus Chakwera wa Malawi.
Imenyamaza sauti ya mtawala aliyefuata nyayo za watangulizi wake katika kutetea masilahi bora na makuu ya raia wa Tanzania. Hatua zake na kuhusika kwake kama kiongozi zimefanya John Magufuli kuwa moja ya sehemu isiyoweza kutenganishiwa na historia ya hivi karibuni ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kusini mwa Afrika, Afrika ya Mashariki na bara zima la Afrika.
Mwenyekiti wa Umoja wa Afrika AU Rais Felix Tshisekedi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, aliyekuwa mwenyekiti wa umoja huo Rais Cyril Ramaphosa wa Afrika Kusini, Rais Mokgweetsi Masisi wa Botswana, Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe, Edgar Lungu wa Zambia, miongoni mwa viongozi wengine vilevile walihudhuria hafla hii. Siku ya Jumanne mwili wake utapelekwa Zanzibar kwa wananchi na viongozi kuuaga. Huko Mwanza mwili ukiagwa siku ya Jumatano na kuzikwa siku ya Ijumaa tarehe 26 mwezi Machi.
Wananchi wa Tanzania, kwa niaba ya watu wote, ndugu wa SADC, poleni, tunawatakieni faraja. Kulia kwenu ni kulia kwa zaidi ya wakazi 364,000,000 kwa kusini mwa Afrika.
Sakali Dalmus, West TV, Taswira Kimataifa.
Mkono tukimkumbuka kiongozi wetu.
Hayati Dr. JohnPombeMagufuli. Huyu ndio aliyoleta elimu bure.